Semaji la Dar City, mambo vipi?
Eh bwana, safi, mambo vipi?
Burudani kabisa.
Niambie ndugu yangu.
Shwari kabisa.
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu nipo salama. Nipo shwari kabisa kama ulivyoona. Kariakoo iko shwari, Kariakoo imetulia na Dar es Salaam kwa ujumla imetulia, yani mambo ni bulbul, mambo yako safi kabisa.
Bwana, zile hamsa wakati zinatokea pale kwa Mkapa ulikuwa wapi? Maana ndugu zako bwana, umecheza nao sana bwana wewe.
Unajua kuna kipindi nilivyopigwa zile sita na wale jamaa wa Msimbazi walisema Dar City ni timu fulani hivi ya kigenge cha wauni, bodaboda, si wauza simu.
Umecheza wapi ile? Ile mechi? Bunju.
Achana na ya Bunju kwanza, ila kwa Mkapa nilivyokula zile sita zile.
Ile ya Mkapa.
Nilivyokula sita, watu walisema Dar City ni kigenge fulani, timu fulani ya wauni, wauza simu, si mafundi simu. Yaani timu fulani ambayo wakaikebei sana. Kumbe mpira ukijaa unawekwa, na ukiingia kwenye mfumo wa mtu unawekwa tu. Sasa watu washachukulia kama mimi Dar City ndio kandamizwa kandamizwa tu, yani kuwekwa kwa amuni. Kuna mkandaji na mkwandwaji. Kwa hiyo ni Dar City imekuwa ni sehemu ya mkwandwaji. Sasa yule mkandaji naye kakandwa, ndo tatizo likaanzia pale.
Bwana, umezipata taarifa ya mzee wa Pira Samba Roketo kwamba bye bye, lakini pia kocha viungo bye bye. Unadhani ni uamuzi sahihi kwa timu au zile hamsa ndo zimesababisha akatimuliwa?
Unajua mtenda utendewa, na wanasema malipo ya papa pa duniani. Ukimfanyia mwenzio kitendo cha fedhea, basi ujue na ipo siku utafedheka, kwa sababu Mwenyezi Mungu humpaisha mtakaye na humfedhesha mtakaye. Unaweza ukamfedhesha mtu, lakini kwa Mwenyezi Mungu bado ana daraja lake. Kwa hiyo hiki kitendo cha wao kumfukuza kipa kocha, kwa kocha mimi kiukweli sijaona kosa lake. Na hata vile vile kuna watu walikuwa wanamlaumu Manula. Manula sio kosa lake.
Kocha anakosa kumbe.
Akosa ni nini sasa? Kufungwa na Simba?
Mfunga nani?
Kufungwa na Yanga ndio kosa? Kwa sababu kuna vitu vingine tuangalie, basi sawa. Si ndio? Basi sawa. Alhali wamemfukuza kocha kwa sababu ya nani? Ya Simba. So walimfukuza kocha wao kwa sababu ya Simba kudraw naye mechi kama mbili zile na Simba. Wameona kama ni kwa nani? Basi na wao wamemfukuza kocha kwa sababu ya nini? Ya Yanga. Sasa mpira upo hivyo, kuna wakati mwingine lazima tuwe na subira. Subira ndo kila kitu katika maisha haya. Alafu kingine, hizi siasa siasa nazo hizi za kwenye huu mpira wa kibongobongo, kuna wakati wapewe watu nafasi wafanye mambo wanayoyaweza. Watu walikuwa wanamsifia sana Robertinho kwamba Robertinho ndo mkandaji mzuri wa Yanga, kwamba ana nafasi nzuri na ana bahati ya kuwakanda Yanga. Lakini sasa leo hii mimi mwenyewe nimeshangaa, unajua. Nimeshangaa kwamba ule mwamba kaondoka. Sasa sijajua kosa lake lilianzia labda Tanga.
Kwani wewe unavyoona shida iko wapi kwa kikosi cha Simba? Ni kocha, wachezaji wenyewe.
Nisikilize mimi unajua mimi naitwa mimi ni semaji. Na semaji huwa linasema ukweli. Nakumbuka mara mwisho Tuzo alikuja kufanya interview na mimi, na wewe mwenyewe ulikuwepo.
Nakumbuka.
Kuna kitu aliniuliza kwenye mchezo wetu baina ya sisi na Simba kwenye zile 5-1. Ushanisoma? Mimi niliongea ukweli. Tatizo kuna watu mtandaoni kazi yao kutukana tu. Kazi yao wao kusifia hata kama kitu kimekaa vibaya ukisema. Yani tupo katika dunia ambayo ukweli hautakiwi. Watu wanataka uongo. Yaani msifie mtu, msifie mtu, mwisho wa siku ndo yale. Wangesoma comment. Wangesoma comment kazile. Kuna watu wengine wameongea kebei, wametukana, lakini mimi kuna kitu nilikiongea. Simba kule mazoezini kwao kenda kucheza nao, yani hata refa ni wa kwao, maji watakupa. Unanielewa? Yani pale huduma zote utapewa.
Hii exclusive huyo ujue.
Ushene, mabarafu utapewa. Umeelewa vizuri? Lakini na refa nayo wa kwao, wa kushoto wa kulia wote wa kwao. Kicho ndo kitu ambacho kinakuja kukosi kwa wale wachezaji. Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Mazoezini hao anabebwa. Na mimi nilisema shida ni kutoka kwa wachezaji wenyewe, sio kosa la Robertinho bwana.
Kumbe shida ni kutoka kule.
Wale wote professional player bwana, wanalipwa hela nyingi. Wewe sasa kunitania mimi.
Akina Fabrice Ngoma.
Wote wanalipwa hela nyingi. Kuna uwezo binafsi. Kuna uwezo binafsi. Alafu kingine kwenye upande wa Simba tuseme hivi, kazi na umri.
Umri tena.
Kazi na umri. Na umri wa mpira. Umri wa mpira sio kusema eti umri wa mpira kwamba wewe una miaka 38. Umri wa mpira ni jinsi gani ulivyotumia dakika katika mchezo wako, jinsi gani ulivyocheza mechi zako.
Kuna watu pale wanahitaji kupumzika kweli.
Kama nani sasa hapa?
Wapo wengi, mimi siwezi kumtaja mtu. Kuna watu unaona kabisa kwamba wakati mwingine mazingira yako tofauti. Alafu ukiangalia kama game ya juzi yasababisha Robertinho aondoke, ni mawasiliano baina ya mabeki wakati wao wenyewe kwa wenyewe tu.
Ukuta Yeriko kule.
Ni mfumo. Yaani sio kama wabaya, ila wameingia kwenye mfumo wa mtu. Ukiingia unakandwa. Ndugu yangu.
Wamejichomeka.
Mimi bwana nilikuwa nakosaga sana la. Unajua kila siku nakandwa mimi da sita tu. Mara nimekula 6, mara nimekula 5. Naonekana kikosi fulani cha wauni. Sasa nataka niwaulize wanaonitukana mimi. Na kile nacho kikosi cha wauni.
Kwa mkicheza nao sasa hivi wakisema waombe mechi pale.
Wale mimi wananionea, wananigongaga nyingi tu. Mimi siwezi kukataa kweli. Mimi wale kusema eti nawaweza, siwezi kuwapiga nyingi. Akitokea anaweza kunisaidia na shangilia tu. Akitokea kunisaidia, unashangilia.
Kwa ulifurahi.
Sasa mjomba,
Unune tena.
wewe mtu kila siku anakupiga wewe tu ngumi za uso, kila ukienda anakupiga tu. Sasa siku upata mbabe kwa nusu chekelee.
Sasa bana semaje? Mnyama amesajili sana msimu ambao umepita, ametamba sana Fabrice Ngoma, Maloni, akina Onana. Kwa kikosi chao unaonaje yani walikula magarasha?
Wachezaji wazuri bwana, ila wachezaji narudia, wabadilishe mfumo. Huu mfumo wa kubebana bebana mpaka mazoezini sio mzuri.
Kwa wanabeba beba mazoezini.
Yaani kuna vitu, ngoja nikwambie kitu. Wachezaji wale wote ni wazuri, alafu wanalipwa vizuri, wanaishi vizuri, wanakula vizuri, maisha yao mazuri.
Wanakula vizuri.
Ukija kwenye bebe bebe wanapata mabebe wazuri. Yaani kwa kifupi, yani Tanzania unataja timu kubwa ni mbili tu bro. Nishakwambia namba 3 inajulikana. Wakatae wakubali, namba 3 ni Azam.
Ya kwanza.
Ya kwanza hizi timu mbili hizi, mmoja akikaa hapa mmoja anachina chini. Simba Yanga, Yanga Simba, ndio hivyo. Namba 3 Azamu. Yaani ende irudi dunia hii geuke geuke. Yaani namba 3 Azamu. Wanne hapa yoyote atakayejipendekeza kama ni Singida kama nani nani anakuja atachukua namba, lakini tayari namba 3 ina mtu. Ushanisoma? Yaani namba 3 ina mtu. Ni sasa mimi ukiniuliza kwenye mziki. Ya sasa kwenye mziki nitakwambia tu. Kiba Diamond namba 4 na namba 3 Harmonize, yani ndo Azam FC. Yani kuna Simba kuna Yanga alafu Azam FC ndio ile Harmonize. Sisi tunaelewana?
Kwa nafasi ya Harmonize namba 3.
Namba 3. Namba 3 anajitahidi lakini mkubwa mkubwa tu. Kuna wakati mkubwa lazima umpe heshima yake.
Heshima yake.
Alotangulia katangulia.
Mzee wa majeti yule.
Yani utafanya vyovyote lakini bado kwa sababu anamchukia. Ukiweka Diamond na Harmonize, atakayekwambia mimi nampenda Harmonize ujue huyo ampendi Diamond. Alikiba na Harmonize unampenda nani? Anakuambia mimi nampenda Harmonize, ujue ampendi nani? Alikiba. Kiweka watu wao watatu sehemu moja, kula zinaenda sehemu mbili nyingi. Kwamba mimi nampenda Alikiba, kuna timu Kiba, kuna timu Monde, afu wale Konde Gang ndio watoto tunawazaa sisi sasa. Hao watoto wetu sisi hao. Ndio hao kijamii. Mimi Konde Gang, mimi hao.
Yao yao.
Yeah. Kwa hiyo ni ndio kama hivyo kwenye mpira ilivyo.
Sawa sawa. Wanaenda kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika kidogo tu, huu ni mwezi ambao pia wanaenda Simba kwenye kundi lao yuko na wababe pia wa soka kina Wydad na Yanga pia. Kumfukuza kocha Robertinho ambaye amekaa kama miezi 9 vile na yule kocha wa viungo kwa maana yule Mburundi yule. Hauoni kama italeta athari kwenye kikosi chao, kwenye performance kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika?
Unajua kuna wakati kuna kitu nilikiongea kwenye swala zima la siasa za mpira. Unaweza kukuta Robertinho kaondoka, wachezaji wakacheza vizuri sana na wakafanya vizuri kupitia wewe Matola. Ushanisoma? Yaani kuna tabia fulani hivi kikocha. Hiyo nayo ipo, unaweza kama mnahangaika huku mnaumiza mchawi nani?
Alafu unakuta wakitoka tu mfumo umeingia.
Kumbe wachezaji wenyewe hamtaki. Wewe utaona hapa anayekuja na kandwa, timu inakaa vizuri. Ushanisoma jinsi gani anavyokaa na wachezaji wake. Lakini mimi nimeona yule Robertinho hata mazoezini kule yuko fair na wachezaji wake. Mpira tu shehe, mpira tu na kazi na umri. Kuna wakati Simba watu wanaipenda, tunaipenda, inapendwa, ina mashabiki. Kuna wakati kama mbona yule jamaa yule anaingiaga mwenyewe chimbo, yule upande wa pili, bosi wa upande wa huku, yule aletewi kwenye gazeti.
Nani? Huyu nani? Yule wa kijani?
Yule aletewi kwenye gazeti wala asomi kwenye nani, yule anaingia mwenyewe. Kuna vitu vingine vya kujifunza. Yule Gamondi mechi 4 nasikia alikuwa anaenda kuziangalia za Simba.
Alikuwa anaenda pale.
Kumbe yule anamwona kama show game, wanamtukana, kumbe mwenzao ana akili.
Anachota vipi?
Anajua nini anachoenda kukifanya. Kwa kuna wakati kwani kuiga kitu kizuri kibaya? Unaiga ili unaotoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mbona ile Simba ndo walianza ile Simba Day na Yanga akaleta nini?
Mwananchi. Maendeleo hayana chama. Kuna mwenzio kafanya jambo zuri na wewe fanya. Sio tu unakaa unangonga ngonga. Kuna wakati tuambiane ukweli, kuna wakati viongozi wakasajili kweli ile quality nzuri. Ushanisoma? Yani kwamba wachezaji ni wazuri, lakini tunaangalia tunaenda wapi.
Wapi?
Na narudia tena, wachezaji wanaondoka nje huko hao, kina Miquissone, sio kina nani, wanaenda kucheza soka la kulipwa ndo wanakuja kwetu Tanzania. Yaani sisi tunajichukulia kawaida, lakini wenyewe wakitoka kwao huko, mtoto wangu mimi anacheza mpira nchi gani Tanzania? Hao ndio wamekuja kumalizia ngwe yao hapa. Si ndio sisi? Na sisi wachezaji wetu nao wajitutumue, watoke wakacheze nje, sio mwisho Simba na Yanga. Ndio maana tunakosa quality hata timu ya taifa, tunakuwa tunaumiza vichwa vingi kwa sababu watoto wetu wakishafika Simba na Yanga nao washalizika. Maisha mazuri, bebe bebe za kutosha.
Na kwenye timu ya taifa simuona Yanga ameingiza wachezaji 9. Mnyama.
Hiyo tisa. Naona ule kocha baada ya zile tano kaona bora achukue ile timu yenyewe ile ile moja iweze timu ya taifa. Ile inakuwa
Kwa mara ya kwanza hii.
hii miemko hii.
Kasoro wawili tu timu ianze.
Hii miemko. Hii miemko hii. Kwa sababu kama
Labda ubora 9.
kwani ubora wale wakanda tano Simba wani wote wazao wale. Walofanya vizuri pale wazao. Mzawa mwanangu tu mwenyewe Mzize pale ndo katia mambo yake pale. Simuona kina muda neno anafanya kazi vizuri. Kuna wachezaji ndio wanajituma, ila tujitume kuangalia soka la mbele. Tusiangalie tu hapa hapa Mavala.
Bwana asemaje Rasta, tumalize sasa. Ongea na Juma Mgunda, mmoja wa makocha wazao, amefanya vizuri sana. Mtumie salamu sasa Juma Mgunda, najua utakuwa umemiss ama sio?
Wajua unaweza kumuomba Mungu kitu akawa kujibu hapo hapo. Kwa huenda alikuwa anaomba ajira yake, basi inshallah Mwenyezi Mungu anasikia kilio chake, huenda akarudi pale, kwa sababu yule lazima atakuja hapa, mimi ninavyojua.
Unamuelewa master yule?
Master si ndio naye mkandaji anajua kuamudu wale nani upande wa pili. Yaani tatizo ni moja tu. Tatizo moja. Yaani timu hizi, yani hapa Tanzania, hizi timu mbili hizi, ukifungwa na huyu wewe ajira huna. Si umeelewa? Ila kuna wakati viongozi tuwe na ustamilivu, uvumilivu.
Uvumilivu.
Sio matatizo yakitokea basi tatizo likitokea basi hapo hapo mnachukua maamuzi. Sio sawa.
Sawa, unamwonaje Matola sasa ndo amechukua, atakuwa msaidizi pale. Yuko mwingine na Matola pia.
Matola mzuri, si mzawa.
Mbona kinyonge?
Mzawa. Mzawa. Tunasifia vya kwetu na sisi.
Vya kwetu.
Kile cha kwetu hapa Tanzania. Mzuri, lakini huko tunakokwenda ni lazima Simba afanye maamuzi ya haraka sana. Ikiwezekana hata kama vipi watie mchele kwa yule aliondoka Yanga, yule nani yule mzee yule.
Yule nini?
Yule nani yule anaitwa profesa yule, mumalizie jina lake nani. Watie hata hela tu kwa yule tu, wamlete tu hata yule anasaidia vizuri, anaweza kufanya kitu.
Maana nasikia anakiwasha kweli huko.
Yani si maendeleo na chama. Yoyote tu aje, lakini sio kutegemea tu kuna Matola, sio kuna Mgunda, twende huko mbele kwenye kimataifa. Wachezaji sasa wale ninavyowajua mimi, wala watoto wale pale wa. Maana naye maswali yako sometimes wananicharua, unajua. Mimi ninavyowajua wale, akiangalia kiwango changu mimi na Matola, mchezaji atacheza anavyojua yeye katika mpira aliokuwa nao. Tuna tabia hizo nazo. Wewe mwalimu tulia kidogo hapo. Mbona unafundisha hivi wakati hapo atakuwa ipige pasi hivi? Ushakukuta mwanafunzi amfundisha mwalimu. Ndio kitakacho kutokea hicho.
Semaje?
Oya.
Tuchukuaje sasa? Mnacheza lini?
Bwana.
Mna mazoezi lini?
Sisi tunacheza tarehe 11. Tulikuwa tunacheza na Ali.
Pandeni sasa, pambaneni muende ligi kuu sasa.
Sisi kupanda tunapanda.
Ili mkila zile hamsa mnakutana na mzee wa 5G. Kipindi cha bado atakuwa na 10G.
Unajua ngombe kitu mzee? Sisi anatukanda anatumudu mtu mmoja tu hapo.
Nani?
Simba tu ndio anatukanda kanda, yani tumekuwa kama vile sijui mbwa akafika kwa chatu anasukuma sukuma mkia tu namna. Yaani tukikutana nao anatukanda tu.
Wengine kijana hapo.
Kijani, unajua kijani wana staili moja sio adhalilishaji. Ila Simba mimi naonaga sometimes wadhalilishaji. Yaani ukijaa wanakuweka kweli kweli. Sasa mimi nashangaa wamekuwa wao wanakasirika. Wanaongoza kwa funga watu nyingi nani hapa?
Nongo
Hapa nchini nani wanaongoza kwa funga watu nyingi nyingi? Ukiondoa Simba na Yanga. Simba na mkanda mtu. Kuna ile timu ya Club Bingo zilikuwa wanacheza Club Bingo kapiga 8 hapa.
Kumbuka.
7 zile. Umeona? Mimi nimekuja mile FA nimekula 6. Kuna mzee mmoja kutoka pale Ruvu pale. Ayo yule msemaji wa Dar City, semaji ile kwa Joshim Simba, nikamwambia sawa mheshimiwa, yeye kala 7.
Kala saba nakumbuka.
Sio unanielewa vizuri? Kapewa wiki nzima, akamwambia mzee wewe unatuheshimu kula wiki. Ushanisoma? Simba ni staili ya maisha yao kudhalilisha. Sasa wakati wengine nao wakidhalilishwa, roho inauma. Kwa nafikiri ingekuwa 2-1 au 3-1.
Wafikiri ungekasirika, ila kudhalilishwa. Kwa hiyo jamani, mwosha uoshwa. Ukiosha na wewe siku utafanya nini? Utaoshwa. Wantadida, wantadada. Nitakusomesha na utanielewa. Kwa nadhani tutakuwa tumeelewana. Tuache hasira hasira na miemko miemko. Ya nini bwana? Ya nini? Cha kujivia ya nini?
Ya nini?
Asemaji likisema limesema.
Kaburere.
Bwana huyo mtu.
Ah bwana.
Wewe bwana, ila naona wanangu mnapambana, pambaneni.
Mchana mwema. Haya bwana, shukrani sana.
Pambaneni, pambaneni. Unajua ukimwona kijana yote wa Kitanzania anapambana, safi. Tusikae tu kwenye simu zetu tuvunje mioyo baadhi ya watu wanaopambana.
It's not a game, it's a rage thing.